Ama ukimwona mama anasema nyinyi nichezeni tungoja baba yenu arudi. Shekhe hatari, shekhe. Ngoja baba yenu arudi, hatari, hatari. Lazima umtazame mtoto wako kama khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la nne la ndoa katika Uislamu ni kukuza uhusiano na udugu katika jamii. Naona leo nitakwenda haraka nimalize ili tuone mambo mengine. Nne ni kukuza uhusiano na udugu katika nini? Katika jamii. Kwamba uhusiano na mshikamano wa kidamu wa familia moja hutanuka jinsi watoto wa familia moja watakapooana na watoto wa familia nyingine. Tumeelewana? Watakapooana na watoto wa familia nyingine. Sasa mapenzi na huruma na ushirikiano wa udugu pia hutanuka kutoka kwenye familia moja kwenda katika koo, kisha kwenye kabila hadi kufikia taifa na kimataifa. Na kwa mfano sisi wote ni watoto wa Adam na Hawa. Sawa sawa? Ina maana ukirudi nyuma kwa wazazi wetu, kama Allah angetupa uwezo wa kila mtu kurudi nyuma kwa wazazi wake, wazazi wake, babu wa mababu, ungeona kabisa tunaingia kwa Adam na nani? Na Hawa, yani tunafika huko. Kuna mwingine angejikuta anaingia Marekani, Ulaya, Uingereza, kote kuna mababu zake. Unaona, paka pengine unamkuta Adam na Hawa, kwamba hawa ndio wazazi wetu wa kiasili. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, ndoa amejalia pia kuwa ni sehemu ya watu kuleta udugu, sawa sawa, kwamba sisi tunapooleana tunaleta udugu, tunaunganisha udugu. Tunapozaliana tunakuwa tumechanganya nini? Tumechanganya damu, damu ile na ya wale imefanya nini? Imechanganyika. Lakini uhusiano na udugu katika jamii, ukitazama kiharakati, kwamba si udugu tu wa kawaida wala si uhusiano tu wa kawaida, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa kwa baadhi ya makabila mengine na koo nyingine ili kupata uhalali wa kuwalingania wale watu dini ya Kiislamu baada ya kuwa ameungana nao katika ndoa. Tumeelewana? Ndio utaona wakati mwingine ndoa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuwa tu kwa sababu ya kuzaa na nini, lakini anaoa ukoo ule kwa sababu akioa atapata heshima ya ukoo ule. Akipata heshima ya ukoo ule, watu wa ukoo ule hawatokuwa tena na mbinu za kutaka kumdhuru. Sawa sawa? Kwa hiyo pale patafika dini ya Kiislamu kwa wepesi, kwa sababu patakuwa pamewekwa uhusiano mzuri wa kidugu kupitia ndoa. Hivi ndivyo Mtume swalla salama, moja ya sababu za kuoa ilikuwa ni hivyo. Ama wakati mwingine alikuwa akioa kuchanganya zile kabila, you see, ili kama si Uislamu tu kwenda mbele, lakini utaalamu wa kabila ile kuhusu mambo fulani usaidie umma. Si tumeelewana? Kwa naoa pengine koo za wapiganaji wazuri. Sasa wale hawatokubali mkwe wao, shemeji yao apate matatizo wakati binti yao, mtoto wao yuko kule. You see? Pengine ameoa ili koo ile tu isikimbie. You see? Kwamba namuoa huyu, nitakapomuoa basi familia yake haitanikimbia.
Kuna sababu nyingi namna hiyo, lakini kubwa ni kutanua ule uhusiano na udugu katika jamii. Ona, wewe unapooa kwenye family fulani, umeoa pale, ni pande ngapi umeziunganisha? Ngapi? Mbili. Sio mbili, zaidi ya mbili. Kwa sababu harusi ile utakuja ukoo wa babako na ukoo wa mamako. Huyu mkeo naye utakuja ukoo wa babake na ukoo wa mamake, wote watakutanika pale. Nyinyi mnaunganisha koo ngapi? Nne. Unaona bwana? Zote zitasema shemeji, zitasema mkwe, zitasema mtoto. Nne umeunganisha pale. Mkizaa sasa watoto mmezaa, mtoto atakuwa na safari ya kuzunguka, atakwenda kwenye ukoo wa babu mzaa baba na ukoo wa mama mzaa baba. Kuna ukoo wa nani? Wa baba, wa nani? Wa babu mzaa mama. Na huku nako mtoto anatembea koo zote. Ndio maana Allah anasema watakullah ladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoulizana katika kuungana kwenu. Mnaungana chenzi, ukoo. Naona bwana. Sasa uhusiano na udugu unakuwa hivyo. No? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura 25 aya 54 anasema naye ndiye Allah aliyemuumba mwanadamu kwa maji kisha akamfanyia nasaba ya damu na ujamaa wa ndoa. Nasaban wa sihra. Sawa sawa, tulisoma hapa siku moja aya hizi. Sasa ndoa moja ya kazi yake ni kukuza ukoo. See? Tano, na hili ni lengo muhimu sana. Moja ya lengo kubwa na muhimu sana, ukitoka kwenye utulivu, lengo kubwa sana la ndoa ni hili: kukilea kizazi katika maadili. Kwa kweli tunaoana, tunazaa, ndoa isaidie kukilea kizazi cha mwanadamu katika maadili. Ni lengo kubwa sana la ndoa, kwa sababu unaoa, Mungu anajalia unazaa mtoto. Ile ni rasilimali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umtazame mtoto wako kama khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa khalifa wa Allah lazima apate malezi ya kimaadili, malezi ya kutosha yaliyo kamili ya kimaadili, ili awe mwema na atoe mchango wake mzuri katika kusimamisha Uislamu. Na hapa katika malezi ya watoto kimaadili, roli ya baba na roli ya mama ni muhimu sana, muhimu mno. Hapa ndipo kila mtu anatakiwa atimize jukumu lake kikamilifu. Akishindwa kutimiza, kizazi cha binadamu kinakufa. Tumeelewana? Ndiyo maana tulikuwa tuna discuss wapi sijui, nimesahau, kwenye semina moja tulizungumza habari ya mwanamke kuwa mama wa nyumbani, ikatoka miguno. Unaona, ikatoka miguno, mwanamke kuwa mama wa Wa nyumbani. Ikatoka miguno. Lakini tulipoanza kuzungumza roli ya mwanadamu, sawa sawa, miguno ile ilipungua. Kwa nini ilipungua? Mwanadamu si kuku wa kutotolewa asubuhi akala mwenyewe jioni, wala sio nyumbu wa kuzaliwa sasa hivi baada ya dakika 10 ana mbio za kumkimbia simba. Mwanadamu anakusudiwa kuwa khalifa wa Allah, asimamishe ukhalifa wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, ufalme wa Allah hapa duniani. Ni kazi inamtaka mwanadamu awe perfect. Tumeelewana? Sasa Allah hakujalia mwanadamu akuwe kama kuku, akuwe kama ndege, akuwe kama ng'ombe. Allah akajalia mwanadamu akuwe gradually, hatua kwa hatua, na kila hatua ya mwanadamu ina umuhimu wake kwa maisha yake yanayokuja. Tukifika kwenye malezi tutaona. Wewe zoea kumwambia mtoto wako ili hasara, kama ni mayai, ili lilikuwa visa. We mwambie iwe ndio lugha yako, uone huyu mtoto atakavyoshindwa kuishi atakapofika mahali anatakiwa kuishi. Yote ambayo leo unamfanyia mtoto ndiyo yale yale yataamua maisha yake ya baadaye yawe vipi. No. Shenzi hili lione, lione. Ili hutu nisingekuzaa mwana Isaya we. Do it. Fanya hivyo. Fanya hivyo, impact yake utakuja ona. Fanya hivyo. You see? Sasa huyu ni binadamu anakusudiwa kuwa khalifa. Kuna namna yake. Vyakula unavyompa leo vyote vina athari. Yanayofanyika nyumbani yana athari. Yote yana athari. Setup ya family yana athari yote. Yote. Na roli ya mwanamke, Mtume hakusita kusema. Hakusita kusema. Alisema hakika pepo ya wanadamu iko chini ya nyayo za kina nani? Tahta aqdamil ummahatikum. Iko chini ya nyayo za mama zenu. Pepo ya Allah iko chini ya nyayo za wanawake, za mama zenu. Hakika tena alianza na herufi, si mchezo. Inna aljanna tahta, chini, iko chini ya nyayo za mama zenu. Wanadhani ni mtoto kumwamkia, mama akiwa na mzigo amsaidie. Mama amepewa jukumu yeye aamue mwanae aende motoni ama mwanae aende peponi. Namna atakavyomlea na kumkuza kutadetermine aende motoni ama. Mtume anasema roli hii iko kwa mwanamke. Mwanaume hayupo nyumbani, mwanaume yuko polini. Kazi yake, ndio maana mama hakupewa kazi nyingine yoyote. Tumeelewana? Kazi nyingine yoyote. Manake Islamically hakupewa kazi hata ya kumfulia mme wake. Si mmenielewa? Amepewa kazi moja tu, kukichunga hichi kiumbe ambacho ni khalifa wa Allah. Si mnanielewa? Na mwanaume akielewa hivyo, ndivyo atafanya juhudi kuhakikisha huyu mlezi wa khalifa wa Allah hakuna kinachompungukia. Mama ataamka alfajiri, ataamsha watoto, atakuamsha nawe baba, atatayarisha maji ya udhu na nini, mtaswali. Mkiswali mama atataka kujua sasa baba anavaa nini leo, sawa sawa, watoto wanavaa nini leo, wanakwendaje shule. Wakienda shule anajua saa 9 watarudi hawa, ataanza kutenga maharage, ayapike vizuri, kazi tosha, afagie nyumba, Viguo vya vitoto afue, apige pasi, mkirudi chakula tayari mle. Makhalifa wa Allah waambie mmeshakula, kulala sasa sunna. Ukishakula kulala wala si sunna, ni faradhi. 24:58 Qur'ani. Mchana wala si sunna, ni faradhi. 24:58 Qur'ani. Ni dhiki zetu tu, hatulali mabwana. Acha mchana, hata usiku hatulali. Nani atusomee 24:58? Tusomee labda watu. Kulala mabwana, baada ya kula dhuhuri usimtembelee mtu kalala. Tumeelewana eh? Usimtembelee mtu kwake saa 8 saa 9, huyu kalala. Mtembelee baada ya asiri. 24:58 Qur'an. Sheikh Mukhtar harakisha kidogo. Soma tu Kiswahili kwa sauti kubwa.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
na wakupigieni hodi wale iliyowamiliki mikono yenu ya kuume
Wakupigieni hodi wale iliyomiliki mikono yenu ya kuume,
na wale wasiofikia baleghe
Na wale wasiofikia balehe, yaani ndani ya nyumba zenu wale inayomiliki mikono yenu ya kiume, hata wale watoto ambao hawajafikia balehe wakupigieni hodi,
miongoni mwenu mara tatu
Mara tatu,
kabla ya sala ya alfajiri,
Kabla ya sala ya alfajiri wakupigieni hodi, wasiingie tu. Kabla ya sala ya alfajiri wakupigieni hodi, wasikuvamieni, manake mmelala. Sawa sawa, eh? Na ninaposema kulala muelewe kwa mapana yake, mmelala. Endelea Sheikh.
na mnapovua nguo zenu adhuhuri,
Na mnapovua nguo zenu adhuhuri, wakugongeni hodi, manake mmevua adhuhuri.
na baada ya sala ya isha.
Na baada ya swala ya Isha mara tatu.
Hizi ni nyakati tatu za faragha kwenu,
Hizi ni nyakati za faragha kwenu.
si vibaya juu yenu wala juu yao. Baada ya nyakati hizo
Si vibaya baada ya nyakati hizi, si vibaya sasa wakaingia hata bila hodi.
mnazungukiana nyinyi kwa nyinyi.
Sawa sawa.
Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokuelezeni.
Sasa mpango imetosha. Mpango wa familia ndio huu. Tumeelewana vizuri bana? Naona bana. Lakini leo familia zetu hazina mpango. Hatupumziki mchana, maana watoto wamejaa. Naelewana? Kumbe watoto huyu khalifa anatakiwa awatayarishe waende wapi? Madrasa. Nyinyi mnapumzika, ndo wakati wa kuulizana siku imekwendaje. Tumeelewana bana? Lakini hatupumziki, si mchana si usiku. Sasa huwezi kuwa na mwanamke asiyefahamu hili lengo. Anatengeneza watoto. Jioni kishapika mapema kamaliza, anapitia daftari. Leta daftari. Leta daftari. Mbona mwandiko umelala? Kwa nini una mwandiko mchafu? Anasoma maoni ya walimu kwenye daftari. Sasa akishamaliza watoto wamelala, anaingia ndani kuwasilisha taarifa. Khalfani hana kalamu, shati lake limekwisha. Anawakilisha kwa president. President ashughuliki na watoto. Baada ya kupata taarifa na mahesabu, president anajisachisachi cha cha cha, haya. Ehe, kesho tunaishije? Kesho nafikiri nyama siku nyingi, maharage yamezidi, kesho nyama. Hebu fanya hesabu. Nyama una cha cha cha. Akimaliza kesho asubuhi yeye ni anajua kufumka mauniformu, madaftari, penseli, ripoti za shule. Sisi pale Bismarck wanakuja wanawake. Ukisema njoo wazazi wanawake, mwanamke unaona kuja foka, mwanamke ana sasa mwalimu daftari hajasaisha huyu. Wewe kwa nini hujasaisha? Anakuja foka mwanamke. Serious. Yeah. Si tumeelewana? Sasa huyu mwanamke bwana, ana kazi ya kulea hiki kizazi, kukilea kiakili, kukilea kiroho, kukilea kimwili.
Kimwili ndio hii kwamba watoto wanaoga, wanavaa nguo safi, wanalala mahali safi. Nikisema mahali safi bwana, sio lazima godoro liwe la sponji. Unaweza kuwa maskini umeshona kwa pamba ama kwa sufi, hata kama ni kwa gunia, lakini walau kuna kishuka kisafi, nyumba ina hewa nzuri usiku, kuna hewa, kuna kichandarua, mbu wasiwasumbue. Kimwili, maji ya kunywa unachemsha safi, usafi wa chooni wanapokwenda. Unalea watoto namna hiyo, unawalea watoto kiroho. Ndiyo hii kazi ya mama, ni tuition nyumbani, kusomesha watoto alif b t, mambo ya wema, hizi hadithi za wema. Unaona bana, kuwalea kiroho, kuwa wanahurumiana na nini, pia kuwalea kiakili, ndio hiyo mambo ya masomo. Tumeelewana? Anawalea watoto, unaona, anakuja mgeni anamwambia mwamkie huyu, msalimie, mwambie salamu alaikum. Yule mtoto anafundishwa kusalimia salamu alaikum. Mtoto mpaka inamuingia, akija mtu salamu alaikum, na anafundishwa unampa mkono. Mtoto anafundishwa kula, anawekewa pale, anatazama. Mama, kazi ya mama kula mkono wa kulia, anakula wa kulia, akitupia tatu sio huu, pole pole mpaka inaingia. Tumeelewana? Unajua kuna kula kulia, kuna hiki, kuna hiki, hiki haramu, hiki nini? Yaani kuna mtu yuko bize pale, yuko bize. Huyu hawezi tena kwenda ofisini akafanya haya, hawezi kwenda sokoni akafanya haya. Haya unafanya mwanaume, unahakikisha vitu vinatimia, huyu ashughulike na hawa. Ndipo pale atajua mtoto hachezi na makundi mabaya, manake yupo. Tumeelewana? Huyu ni khalifa, kulea mtoto katika maadili. Huyu mama ndiye atakaa pale kucontrol television, zionwe picha gani, zisionwe picha gani. Huyu mama ndiyo kama uwezo upo utamwachia senti awatoe watoto outing, awapeleke hata Kamanga wakaone feri inavyoenda, inabeba na magari, awapeleke huku wakaone mitumbwi, warudi. Wanasema recreation. Umeelewana? Baba bwana hana time. Baba ni kupata report na kumwambia mama hali halisi ya uchumi na kumsaidia fikra za kupunguza hiki, ongeza hiki, acha hiki, fanya hiki. Asubuhi hayupo. Tumeelewana? Ingawa na wewe baba utakuwa na roli yako, lazima ucheze na watoto. Kwa kweli lazima watoto wakuone ni rafiki, wasikuone baba, wakuone a friend. Hakikisha watoto hawakuoni baba, wakuone friend. Unaonaje mtoto akifikia wewe kukutania baba kusugua miguu na machacha? Akifikia hivyo anakuona we rafiki yake. Yani you are very simple. Ndipo mnaweza kuongea, akakueleza matatizo, very simple. Lakini kuna baba humu akisikika kwamba kakaribia nyumba, kaja. Hamjambo? Hatujambo, shikamo. Manywele njoo, mbona manywele machafu shekhe? Ndio. Hiki kizazi kina mambo mengi ya kulea mambo mengi mengi. Tukifika malezi tutaona, tutakaa muda mrefu sana. Kuna mistakes nyingi zinafanywa. Watoto wetu sio rafiki zetu, watoto wetu ni maadui. Uko sitting room, mtoto anakwenda chumbani kwake, hakai pale, anajua nikikaa patazuka lolote la kuzuka, anakwenda sitting room. Ukimfata kule, ukikaa pale anatoka, anahamia huku, hakai na wewe, hafeel salama kuwa na wewe. Tumeelewana? Unaingia watu wako sitting room, unaingia wananyamaza. Unaingia ghafla wananyamaza. Mtu alikuwa anacheka Naishi hivyo. Not a friend. Hamgongi na mwanao. Make hivyo sasa mtoto atakuzoea sana.
Kuna limit, unaweza ukafanya hivyo, lakini pia kukawa na nini? Na limitation. Sio unafungua mlango moja kwa moja naye ataelewa, sizidi hapa, naishia hapa. So just a friends. Mtoto anakuwa akianza kukua na amani, yani anakuwa anayo amani ndani ya moyo, anakuwa vizuri, anakuwa vizuri, peace, anaweza akajieleza. You see? Mwachie uhuru, mpe uhuru, sio mkubwa sana, lakini mpe uhuru. Leo kuna mtu baba yake ana gari tangu anazaliwa mpaka anasoma anamaliza form 6. Ile gari huduma kubwa huwa ni kuiosha, hajapiga hata start. Mzee anavong'ang'ania funguo. Si umeelewa? Ndio iko ziko familia hivyo. Gari iko, mtu anaugua, mtoto hawezi kuendesha. Subutu uguse gari ya baba, ni kusafisha unaacha. Ni vitoto vya Kihindi ndio utaviona kiko. Kuna vitoto primary pale vya Kiarabu darasa la 6. Kuna kitoto kinakuja na gari pale. Sio sasa, lakini weekend utaona kinapita pale na gari hivyo kidogo standard 6. Ingawa sasa wenzetu wanaachia kiasi ile gari tena inakwenda mpaka Capricabana nini. Sisemi hivyo, lakini at least mtoto anahisi vile vitu ni vyake, baskeli yake, TV yake. Hapo sasa ndipo unaweza kumwachia TV kisha ukakaa mahali umejificha unamtazama. Zile rules ulizoziweka anazitekeleza namna gani. Akimisbehave namwambia bwana, nimekuachia wewe, umetune mahali fulani, nimekuona, acha bwana. Ebu create self discipline. Tumeelewa? Sasa ni lengo la ndoa ni kukulea hichi kizazi. Unamleta mama anakuzalia mtoto, anakuwa bize kulea kizazi hiki. Sisi tuna kazi ya kutengeneza mabinti wa namna hii. Tuna kazi ya kutengeneza baba wa namna hii. Sisi inawezekana tumekwisha fanya makosa mengi, sawa sawa, ya mazingira yalivyo, lakini hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo tunavyopaswa kutayarisha kizazi chetu. Ndio. Ndio maana unaona sisi tuna program hivi. Kesho mathalan hapa mimi nina program na mabinti wa sekondari wanamaliza form 4 5, the expected mother of our children. Sawa sawa, unawaelewesha roli yao. Sasa tunataka mama kadiri anavyofika chuo kikuu ndivyo anavyozidi kuwa mama wa wapi? Wa nyumbani. Ifike mahali we huna haja ya kuajiri mwalimu wa tuition, anakamata chaki mwenyewe. Haya, kaeni hapo tunasoma mathematics. Sasa hapo ndipo anaweza akachukua wa kwake na wa Muislamu mwenzake jirani, tumeelewana, na jirani mwingine naye pale kuna ratiba ya Korani, yeye hajui mathematics. Kesho hawa wakaenda pale kwa yule bwana, ni familia hii wote, mila hii pale, wakasoma Korani, wakarudi usiku wakalala. Sisi tunapaswa kuishi hivyo. Naona ile family integration. Kesho naalika tu, hebu wake zetu siku moja wakutane, wale vyakula wakutane tu. We ndo mama nani, ndo mama fulani, mke wa fulani, mke wa fulani, wakutane tu, tuwaachie lithakibu siku moja, wakutane tu umu, waulizane na nini. Family integration. Sasa lengo la ndoa ni malezi, na nino kitu sasa ni kigumu sana kwa Waislamu ukilinganisha na mazingira yalivyo na mmomonyoko wa maadili ulivyo na loophole zilizoko kwa wake zetu. See? Leo mama nyumbani anaona bora matoto yakacheze huka, bora yaende babu, yamepunguza kelele. Yakiwa hapa hamna kusikilizana. Mimi nilikuwa ninazungumza na kina mama wa darasa hili juzi ama jana, nawaambia hivi, fanyeni research, amkeni saa 12, tembeeni mitaa ya Mtakuja, Uhuru, Rufiji, Liberty, sijui Bantu Street, mitaa ya town center. Tembeeni tu, mtakuta saa 1 kasorobo mama wa Kihindi ana vitoto vyake anasubiri gari.
Pale kuna mama wa Kihindi, sawa sawa, ana vitoto vyake vinasubiri gari. Tembea, mama wa Kihindi 12:30 yuko na vitoto barabarani, anasubiri usafiri upitie. Wake zetu hajui mtoto ukosi umekaaje, na we ni mwende mwende, na we ni ana, hajui safi, hajui viatu vimefungwa, anapiga usingizi. Fungueni tu mlango, rudisheni, msipachike komeo, rudisheni. Hana habari, hawezi ile assignment ya kuamka saa alfajiri kutayarisha hawezi. Leo unakuta Bismarck mtoto anakuja mchafu. Mimi huwalopoa watoto wa Kiislamu. Pa, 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 pa. Ita wazazi wao, unagundua kabisa mzazi anakuja, mama, hebu mtizame mtoto. Wewe lile shati mbona nilikuwekea pale, kwa nini? Nilimwekea shati safi. Maana alimwekea kwa leo, anamwagiza shati, maana asubuhi asimsumbue kuamka. Si umeelewa? Pale Bismarck tuna experience mambo mengi kweli, shati safi. Lakini kesho ili acha utavaa ili natundika hapa, unaona ukiamka tu unachukua hapa. Maana yeye haamki. Mtoto anaamka kisha sahau kama kuna shati, anapitia lile lile. Hana time. Watoto waki no, tembeeni, fanyeni research. Fanyeni research. Watoto wa Kikristo wanakuja very smart. Kwa nini huyu anakuja smart? Mama yake anawajibika, yuko nyumbani anawajibika. Kama ana wasaidizi anahakikisha uniform ziko proper, daftari, mikoba ya nini iko proper. Wakwetu bwana no. Si mtoto anasoma, si mtoto anatambaa, maana anakuja mgeni hata mtoto kumbeba, yani anakuja mgeni kumbeba mtoto anaona vibaya. Si umeelewa? Hana habari. Make hata hii nayo bwana, maji yako pale basi. Kamasi tu mtoto kumeka na tambala. Hana time bwana ya kulea. Sasa ni kazi kwamba ndoa ni kulea kizazi cha mwanadamu. Kila mtoto anayemuona ni khalifa wa Allah. Anakusudia siku moja aje achangie katika kusimamisha dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni kazi. Ni kazi. Wakati mwingine hatuna matatizo makubwa sana ya uchumi. Hatuna matatizo makubwa sana. Na hili nalo ni sehemu ya Islamic family. Ikifikia ndugu yangu Panzi, tamuomba hii sehemu aifanyie kazi sana. You know? Home economy. No? Home economy. Kuna ndugu yetu mmoja alisema hawezi kuoa manake maisha magumu, atamlisha nini? Akakaa na watu wakampa home economy, uchumi wa nyumbani, 500 itoshe. Tunafanya hivi na hivi sasa, ala, kumbe 500 inatosha. Si umeelewa bana? Home economics. Leo watu wana maisha magumu, extravagance, israfu ni kubwa. Mtu kabisa anamwambia mkewe sina hela, lakini kabakisha hela ya chupa mbili za pombe. Hawezi kulala bila kushtua. Lakini kama uchumi wa watu ungeenda katika mambo muhimu, kula, kulala, kuvaa. Mtu anapoteza 1000 kila siku au 500 kwenye sigara. Kwa mwezi 500 mara 30. Shilingi ngapi? 15,000. Hebu ona. Lakini unapotoa 200 200 kwenye sigara ni ndogo, lakini kwa mwezi ni 15,000. 15,000 imelipa umeme, imelipa maji, kelele za upangaji hazipo. Tumeelewa? Lakini wewe umeivuta, umeichoma yote. Naona. Kwa kweli bwana, ingawa hatujafika, lakini lazima tuwe serious kulea bwana. Mimi nime experience watoto wa Kiislamu, tuna kazi kweli ya pale shule. Unaandika comment, unamwambia fika mama atazame. Mama atazame, hana muda bwana. Hana muda. Nilifanikiwa kuvamia mahali fulani, ni mtoto alikuwa na problem, ikabidi nimfuatilie kwa mama yake katika kuzungumza. Nimempa assignment, amekwenda na nini. Du, watu wako kwenye jahazi bwana. Jahazi, mizengo ya Zembwela.
Shughuli zote zimekufa. Lakini sisi pia hatutakiwi kukaripia wake zetu, tuwa train. Hizi darsa ukifika na unafanya darsa lako chumbani, ni kumtrain, ana change, ni kutrain. Ya? Ni kumuonyesha lile lengo lake lilivyo kubwa. Hawa ukiwa train wana change, wanabadilika. Kweli anakuwa serious, anakuwa attention, anabadilisha watoto, anafanya nini? It's their role, ni kazi yao. No? Lakini sisi wote nasema hizi ni kanuni, lakini wallahi sisi wote tunaishi maisha ya dharura. Tunaelewa? Wote dharura, wake zetu wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Kazi ya kufuatilia kwa masaa mawili matatu wamelala. Dharura tupu, vipato havitoshi, majukumu mengi. Lakini kwa kweli tunapaswa kujenga nguvu za uchumi. Tumeelewana? Kuwe na attention ya watoto. Fanyeni utafiti maisha ya Wahindi. Wahindi hawa. Na sisi alhamdulillah Wahindi wengi jamaa zetu wa karibu. Kwa kweli bwana, unaenda kwa Muhindi, sisi tunaingia nyumba za baadhi ya Wahindi, unaye kweli hii ni family. Ukimuuliza mtoto kati ya baba na mama nani mkali, anasema mama. Baba na mama nani mkali? Mama. Unajua mama ni responsible. Responsible. Sisi leo ukiuliza baba na mama nani mkali? Baba, unajua hamna hapa, hamna kitu hapa. Hapa kitu hamna shekhe. Baba mkali kwa watoto, baba mpole tu. Baba fresh. Mama bwana. Lakini baba mkali ambaye hashindi nyumbani, avurugu mechi. Ama ukimuona mama anasema nyinyi nichezeni tungoja baba yenu arudi. Shekhe hatari shekhe. Ngoja baba yenu arudi, hatari hatari. Inatakiwa sasa baba ndio useme takuja kukusema kwa mama yenu. Basi baba usituseme kwa mama, usituseme. Unajua kweli mama ana control. Umeelewa? Na hivi ni vitu vinaweza kwenda through training. No?